Udugu wangu Amina Vikoba.
Familia.
Udugu nao na natamba nao. Naona mji umechangamka.
Mji
Eh?
Penuka.
Ah! Nasikia mume unaye na unatamba naye sasa hivi.
Nashukuru Mungu, Ramadhani imekuwa nzuri.
Kwa Ramadhani imekuja na riziki ya mume.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Amina Vikoba, kama nakuona dada yake Dulla Makabila. Hebu tupe taarifa hili jambo, ni kweli kabisa kwamba umeolewa ndoa nyingine?
Nimeolewa, mashallah, namshukuru Mungu nimeolewa.
Na jambo limepita lini?
Nimepita jana usiku.
Ah, ndoa ilikuwa jana. Kwa hiyo yule mume ambaye ulikuwa naye alikuwa tayari mshamalizana talaka kila kitu.
Shamalizana na talaka mbona muda mrefu shatoka.
Kwa hiyo jimbo lilikuwa wazi.
Jimbo lilikuwa wazi, nimepata mstiri inshallah, nimepata mume bora, mume rafiki, mume tunasikilizana, basi namshukuru Mungu.
Na urafiki wenu ulianza tangia lini mpaka kufikia ndoa sasa?
Baadaye ikawa hatuko pamoja, ni hivyo. Baadaye tuko pamoja.
Yaani muda gani ambao mlianzisha urafiki yani?
Tulikuwa katika miaka mingi, katika sasa hivi turudi tena hivyo tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia kipindi ambapo huo mume wako mwingine na huyu alikuwa ni rafiki yako. Kipindi ambacho uko na mume wako wa kwanza kabla hajakupa talaka na huyu alikuwa ni rafiki yako ambaye upo naye.
Hapana. Hapana. Sasa mwanaume ni mmoja tu. Hata huyu bwana ni mmoja tu.
Na watu wanaweza kusema inawezekana kwamba hii Amina Vikoba dada yake Dulla Makabila hii ni ndoa ya uji.
Bwana
Baba, unasemaje kuhusiana na hilo?
ndio uji ni heri. Yaani mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa heri. Kwa hiyo ni jambo la heri limefanyika kiheri. Nashukuru.
Kwa hiyo kwa sasa uko kwa mume au bado uko kwako mwenyewe?
Nipo kwa mume wangu.
Na bwana shemeji anaitwa nani jina lake? Bwana shemeji anaitwa nani?
Mimi basi mume wangu hataki mambo ya public public jamani.
Wewe tena.
Anapenda yangu mimi sio msanii jamani mwenzenu. Yaani anataka mambo ya kamera mume wangu Instagram, yaani unaona bora yani.
Lakini kaka, vipi kaka yako Dulla Makabila alishiriki kwenye hiyo ndoa?
Alikuwa mkoani na alitamani iwe Ijumaa, lakini tu nikamwambia bana inabidi zipite tu. Yeye kama anataka kufanya jambo lolote atafanya kirudi. Yeye ndio alikuwa mkoani.
Kwa hiyo sasa hivi uko tayari kumpikia mume iftari pamoja na uji?
Mashallah.
Neno lako kwa watu waliokuwa wanasema bwana Amina ameachika akashapewa talaka na sasa hivi riski ya ndoa imekuja, neno lako ni lipi Amina Vikoba?
Yaani waona uhakika kwamba mimi nitapata mtu. Hawajielewi hao. Kwa sababu mimi licha kwa Mungu sio wao. Wako wanaongea hasa na watu nini mambo kibao jamani.
Ndio.
Mtu akikupenda angalie vyote hivyo, anakupenda wazazi.
Haya bwana, kila la heri Amina, na ni jambo la heri.
Je, unatafuta mavazi ya kipekee yenye muonekano wa kuvutia? Karibu Ruro Hunter, chapa ya ubunifu wa mavazi inayokuletea mitindo ya kisasa kwa vijana, watu wazima, wanaume, wanawake na watoto kwa aina mbalimbali kama vile t-shirt, tracks, crop tops, hoods, kofia, begi, taulo, socks, vito na mashati. Tuna hakika utaonekana nadhifu kila wakati, ndani na nje ya nchi. Wasiliana nasi sasa kupitia namba za simu 0759 29 77 56 na kauli mbiu yetu ni We are smart, look smart.